Sababu mambo mengi tulielekezana, lakini naona watu aidha wameamua kuhujumu au kufanya chochote wanachofikiri kinafaa kufanya kwa kutotekeleza mradi. Miradi hii tumepewa nchi nzima fedha kwa mara moja, wala si Chemba peke yake, wala sio kijiji hiki peke yake. Sisi katika mkoa wa Dodoma tuna halmashauri 8. Katika halmashauri 8 hapa Chemba ndio wa mwisho, na halmashauri nyingine ziko 2 ndio za mwisho, ziko nyuma. Hadi leo tunaona hapa kama unavyoona hata asilimia 20 ya mradi haijafika. Kitu ambacho kwa kweli kinasikitisha sana sana sana, kwa sababu mtafuta hela ambaye ni Mheshimiwa Rais amezileta hela nchi nzima kwa pamoja, na wengine wameweza kufanya, sasa wengine hawakufanya. Na bahati nzuri fedha hizi zilikuja kwa taarifa kabla haijaingia kwenye benki. Tukaitana pale ofisini viongozi wote, wilaya zote, halmashauri zote na maafisa mipango. Si kama hapa afisa mipango yupo. Unakumbuka tuliitana tarehe ngapi? Ambako tuliita mkuu wa wilaya, mkurugenzi, maafisa mipango, watu wa manunuzi. Tukakaa pamoja tarehe 12 mwezi wa 5 kabla hela hazijaingia kwenye akaunti. Tukaelekezana vizuri kila halmashauri. Tuna hakika serikali ikisema inafanya haidanganyi. Kwa hiyo maana tuna hakika tayari orodha ya mashule hela zitaenda shilingi ngapi kila shule ipo. Tuende kwenye zile kata tuanze kuisha zile kamati kabla hela hazijaingia kwenye akaunti. Hilo ni moja. Tuende kwenye zile kata tuhamasishe watu wa kutengeneza vifaa, wafyatua tofali, wauza mawe na watu wengine, twende tukaanze kufanya. Hela hazijaingia kwenye akaunti. Tuende tukahamasishe wananchi, ni kuhamasisha ili wakiwa tayari waungane na Mheshimiwa Rais kufanya kazi za kumsaidia, lakini si za kulipia. Hayo tulielekezana tarehe 12 mwezi wa 5. Siku 12 baadaye tarehe 24 hela zinaingia kwenye akaunti. Waliotekeleza yale maagizo walikuwa ni kuanza moja kwa moja, wamesha study changamoto gani zipo, wamesha study wataofanya kazi ni nani, wataotuuzia ni nani, wamesha study. Kwa hiyo ukienda wengine saizi wako kwenye finishing, wanapaka rangi, wanafanya nini, kwa sababu walipokea yale maelekezo tuliyoyatoa. Hawa wanaeleza walikuwa wanangoja hela ziingie kwenye akaunti. Baada ya hapo hamasa yenyewe haionekani hata kama ilikuwa inaeleweka ya kufanya hiyo hamasa. Matokeo yake hela zinaingia, hata kitabu cha cheki hawana, yani unorganized. Kwa kweli kitu kimenisikitisha sana sana sana, na mimi siko tayari kumwangusha Mheshimiwa Rais kwenye mkoa wa Dodoma. Kama wengine wote wameweza kutatua changamoto, sisi tunashindaje kuzitatua? Haya tunayotatua leo ilikuwa tuyatatue siku zile tulizokuwa tumepeana. Chemba ni wilaya ambayo viongozi wote wamekuja. Mimi nimeshakuja leo, narudia mara ya pili nafikiri au ya tatu, lakini TAMISEMI naibu waziri ameshakuja naye akatoa maelekezo makali sana. Lakini mkoa tumeshaagiza hapa, nafikiri rasi alikuja, sijui nani alikuja leo hapa, ni mara ya tatu anakuja na wao, lakini huoni dhamira ya mabadiliko. Bahati nzuri mimi niliagiza kila siku napokea taarifa yenye picha ya miradi yote ya mkoa wa Dodoma. Kila halmashauri itume. Kila siku ukiangalia Chemba unaona kabisa leo hamna kazi iliyofanyika, kwa sababu jana palikuwa hapajachimbwa na leo hapajachimbwa. Kila siku napokea na nina caution, jamani Chemba kuna nini? Mbona hatufanyi mageuzi? Mbona hatufanyi mabadiliko? Tumekwama nini? Timu ya wataalamu mkoa inakuja, lakini hakuna kinachotokea kama tunavyoona. Kutoka maelekezo yale leo ni miezi miwili tunapoongea tangu tuliyatoa. Sasa ndugu zangu, tukiagizana vitu ni kwenda kutekeleza, si vitu vya kukaa navyo. Na hiki kitu nimekikemea mara nyingi kwa sababu watu tunaagizana pale, lakini kuna watu wanafikiri tunafanya mchezo tukitoa maagizo. Wenzetu waliofuata maelekezo yale leo majengo yao yanaisha. Sisi tunaelezea vitu ambavyo tulitakiwa tuvifanye mwanzo, tunavielezea leo, wenzetu wanamaliza mradi, sisi ndio tunavianza kuvifanya. Hemu kila mtu ajue amepewa dhamana, kila mtu aliaminiwa kwa dhamana aliyopewa kuwa anaimudu, aionyeshe kwenye vitendo, kwenye site. Hiyo ndio tutakuwa tumempa heshima Mheshimiwa Rais. Lakini yeye ametuamini wote, kila mtu aliyepewa ana uwezo, ndio maana ameaminiwa. Sasa tumuonyeshe uwezo huo sasa tukiwa kwenye kazi. Tusingependa kuanza tena kuulizana, kusemeana maneno mabaya, lakini leo kwa kweli nimekasirika, ndio maana nimesema. Sababu nimeshakuja mara nyingi, nimeshaeleza mara nyingi, tumeshasema kwenye vikao, tumeshaitana sana.